Kutoka Kwale tuelekee Kilifi ambapo kundi la vijana wabunifu kutoka kaunti ya Kilifi wameunda kifaa ambacho kina uwezo wa kutambua vilipuzi. Ubunifu huo ukilenga kusaidia katika kupambana na vita dhidi ya ugaidi. Egan Baya kutoka eneo la Watamu kaunti ya Kilifi amesema sababu ya kuunda kifaa hicho ni kutokana na matukio ya mara kwa mara ya mashambulizi katika maeneo tofauti nchini. Wakizungumza katika maonyesho ya ubunifu yaliyowaleta pamoja vijana kaunti hiyo, vijana hao wenye talanta za kubuni vifaa vingi wameeleza jinsi kifaa hicho kitatumika katika kupunguza athari za mashambulizi kutoka kwa magaidi. Aidha, serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya mawasiliano na teknolojia imehakikishia mazingira mazuri ya kufanya kazi zao sawia na kuwapa misaada ya kifedha.
We are going to engage our youths more. We are going to engage our people more, because these businesses, or what we are seeing here today, is something that we have never seen as a county. We have never known that our youth, our people here are able to produce such type of products.
This is a small market that we have created because the main aim of this event is marketing and networking. So nakuta kama kuna mtu hapa amekuja na mashini yake ya kukata mawe yenye ametengeza mwenyewe, amepatana na mtu mwenye ana kiwanda na mine ya kuchimba mawe.
We live in Kilifi, so we are obviously part of the community. So we are slowly learning about where the needs are required. And I think with people that we will meet today and potential future partners already, we have met with some people today who are very interested in our products, both commercial and charitable. So I think the future holds a lot of excitement for us.
We have patented part of the innovation because that is now where the innovation is, or the specialized features of that project is. So we have patented with KIPI, and we are still in partnership with other agencies like Kenya Bureau.
Tukisalia kwenye mkoa wa Pwani, wenyeji